Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislamu, katika kuendelea na silsila za darsa zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi darsa ambazo tunazitoa ziwe zinaleta manufaa na ziwe zinaleta faida kwa watu ambao wanafuatilia na kwa watu ambao wanaangalia. Leo biidhnillahi taala tuingie katika sura Hal Ataka Hadithul Ghashiya. Sura hii maarufu wake ni Suratul Ghashiya. Sura hii ina maajabu makubwa sana ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mtu mwenye kuisoma atapata kadha, na mtu mwenye kuitumia sura hii atapata kadha. Miongoni mwa faida ambazo Mtume katufundisha kwenye kitabu chake hichi, anasema Mtume, man qara'aha ala ma yaakuluhu amina min dhararihi. Mtume anasema katika hadithi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man qara'aha, mtu yoyote atakaisoma hii sura Hal Ataka Hadithul Ghashiya ala ma yaakuluhu, atakayesoma katika kitu ambacho kinaliwa, kama ni wali, kama ni ugali, ukisoma chakula, katika chakula chochote ambacho kinaliwa, basi Mtume anasema amina min dhararihi, mtu huyo atasalimika na atapata amani kutokana na madhara ambayo yamo katika chakula kile. Utakapokuwa unadumu kusoma sura hii hali ya kuwa katika chakula ambacho unajua kama chakula nina wasiwasi nacho, basi ukisomea Hal Ataka Hadithul Ghashiya utakuwa ni mtu mwenye kusalimika na madhara ya chakula hicho. Hal Ataka Hadithul Ghashiya ni kiboko ya kuua na kutoa sihri ambazo umefanyiwa wewe ndugu yangu Muislam katika chakula, au kama mtu ambaye anaota usiku analishwa vyakula, basi adumu kuisoma Hal Ataka Hadithul Ghashiya. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukidumu na kusoma sura hii kwa ikhlas na imani, basi matatizo yako yote yataondoka kwa biidhnillahi, kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika kipindi ambacho kinachokuja na kinachofuata, ili tupate kujua sura badala ya sura na fadhila zake na matumizi yake mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuwafikisha kumaliza msahafu mzima inshallah. Usisahau kufuatilia, usisahau kusubscribe pamoja na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.